TV.
Mashindano ya Chuo Challenge Cup 2022 awamu ya pili yametamatika leo kwa michezo ya robo fainali kuisha. Chuo cha Kaliua, TIA na CBE pamoja na Sauti mabingwa watetezi ndio wamekata tiketi ya kushiriki nusu fainali. Ukumbukwe Sauti ameshinda leo kwa magoli 3-2 dhidi ya chuo cha CUHAS Bugando ambao ni mahasimu wakubwa na watu ambao wanawasumbua sana. Hapa ni katika dimba la Nyamagana, tupo na mwalimu Frenki wa Sauti ambaye anatupa tathmini kuhusiana na ushindi. Mwalimu Frenki, hongera sana kwa mchezo.
Asante, asante sana mtangazaji.
Ulionekana umepigwa goli 2-0 lakini ukapiga comeback ukapata goli 3-2. Nini ambacho ulikifanya wewe kama mwalimu?
Kikubwa zaidi mechi ilikuwa ngumu. Kwanza pongeze Bugando, wamejitahidi sana. Pia nesha uwanja kwamba vijana walikuwa hawajatenda muda mrefu ni uwanja. Inashukuru baada ya kuzoea hali na kuingia kwenye mfumo tukafanikiwa kupata magoli.
Bingwa mtetezi wa ili kombe, unatupa tathmini gani au unawapa tathmini gani wana Sauti na kuambia nini kuelekea nusu fainali?
Bado michezo ipo mingi mbele yetu na natumai kwamba tutajitahidi na michezo inayofuata tufanya vizuri zaidi.
Sauti kama Sauti, unawapa ujumbe gani wana Sauti kwa ujumla?
Wanasauti kwamba naomba tushikamane kwanza kwa sababu ushindi tuliopata, pia nawaahidi mambo makubwa sana kwenye michuano hii ya Chuo Challenge Cup.
Furaha yako ni kiasi gani sasa hivi kuona umepata ushindi wa comeback?
Unajua siku zote unapokuwa mwalimu unatarajia yote, lakini unaposhinda unafurahi zaidi.
Tuko na mfungaji wa bao pekee la ushindi lakini pia ametoa assist mbili leo hii, Mauya, ambaye kwa nafasi hii anakuwa mchezaji bora wa mechi. Mauya, mambo vipi?
Safi.
Ulikuwepo kwenye Sauti ya mwaka jana ambayo imechukua ubingwa na leo mabingwa watetezi. Lakini unajisikiaje kwanza hichi kitu?
Anajisikia furaha kwa kuanza mechi ya kwanza kama bingwa watetezi kupata ushindi.
Mlifungwa goli 2-0 lakini umepata assist mbili umetoa, lakini pia ukafunga goli. Unajisikiaje kuwa mchezaji kutoa nafasi kubwa kwa Sauti katika leo kuipeleka nusu finali?
Kwanza nampenda kumshukuru Mungu, nimejisikia furaha maana tulikuwa nyuma goli 2, nikawaambia wachezaji wenzangu tusikate tamaa. Kutoka 2 goli nyuma sio kitu kidogo. Tumetoka goli 2 mpaka tunakuja kupata ushindi, ni furaha iliyojaa.
Mategemeo nusu finali ikiwa nyewe kama mabingwa watetezi?
Mategemeo sisi tuna focus na game inayokuja na tunaamini tukienda mazoezini tutafanyia kazi tutashinda.
Yuboxtv.